They moved. They take that step of faith. I am talking to somebody right now who has anxiety concerning the life. Unataka kutoka uende, lakini kuna kitu kinakuzuia. Hicho kitu kinachokuzuia ni shetani. That is how the devil is. But kile kitu kinachokusukuma, that is how God is. Aya maketoshke labaradies ento kabaradie. Wanaisraeli wakafika katika mto ama bahari ile ya Shamu, wakawa hawaoni njia ya kwenda mbele. You get it? Nyuma wakawa wanasema heri hatungetoka kule nyuma, heri ungetuacha tu kule nyuma. Ukisoma kitabu cha Exodus chapter number 14, yeah, enda ukasome kitabu cha Kutoka 14 utapata kuona the whole story. So walifika mahali wakamuuliza Musa na wakamwambia Musa, uliona kule Misri makaburi hayako ya kutosha, that is why umekuja utuulie hapa. You get it? Hallelujah. So siku zote shetani huwa analeta ile mentality ya kwamba there is no way. That is how the devil is. But where there is God, there is a way. Abalekos kadabande. Shetani anapenda kukuambia there is no solution. But where there is God, there is solution. Am I talking to somebody here? Shetani anaweza akakwambia there is no healing. No, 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 no. Where there is God, there is healing. Shetani anaweza akakwambia there is no, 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 no breakthrough. But where there is God, there is breakthrough. You have to hear the voice of the prophet today. Alipo Bwana yote yawezekana. Alipo Bwana yote yawezekana. That is why God tells us in the book of Jeremiah chapter number 32 verse 27, I am the God of all flesh. Nothing is impossible with me. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna kitu kigumu kinachonishinda? So I take you back to the book of Second Kings chapter number 7 from verse 3 to 7. Hao watu wenye ukoma walichukua hatua ya imani wakashinda uoga. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kutembea na Mungu.